Nchi yetu ya Tanzania imebarikiwa sana. Tuko chini ya utawala wa mtumishi wa Mungu Dr. John Magufuli. Kama yeye ameanza kukemea uovu katika serikali za kibinadamu, imefika wakati sasa na kukemea uovu katika taasisi na institution za imani, kwa sababu kuna watu wanategemea kuja kwa watu wa imani kupata unafuu wa mitihani wanayokutana nayo, kumbe wanakwenda kwa madevo worshiper. Namsihi sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake aongeze jitihada mbalimbali kukemea uharibifu, kukemea gay marriage isiingie hapa. Vitendo vyote vya kishetani bado vipo. Vijana wengi wanapoteza muda katika sports betting. Mimi nakushauri Mheshimiwa Rais, funga sports betting. Ni ushetani huu, kamari. Vijana wamekuwa wavivu, hawataki kufanya kazi, wanashinda wanacheza kamari. Fungia haya maisha ya sports, mambo ya sijui English Europe, vitu hivi vyote vimewekwa na shetani. Mambo ya disco hizi night club, Mheshimiwa Rais Makonda, mmepunguza kasi. Fungeni hivi vitu. The devil is coming to you. Mheshimiwa Rais, unapambana na jeshi kubwa sana. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnapambana na serikali nzito duniani. Bila uwepo wa Mungu hamtaweza. Wana mbinu nyingi hawa watu. Wamemweza Gaddafi, wamemweza Mohamed Morsi, walimweza Saddam Hussein. Leo dunia katika nchi za Kiarabu zote ziko kwenye maisha, ni kwa sababu ya hawa magumu, kwa sababu ya hawa watu. So Mr. President, please employ, hebu jaribu kuwatumia watumishi wa Mungu walio wa kweli. Tafuta watu wa kuliombea taifa. Angalia na siku za maombi kwa ajili ya nchi yetu. Tutengeneze spiritual, ipatikane hata miswada bungeni ya kuifanya hii nchi iwe nchi ya Mungu. Tuendeshe vitu vyetu kimungu. Sala ziendelee duniani kila mahala. Watu wakiingia ofisini wanamuomba Mungu. Watu wakiingia mashuleni wanamuomba Mungu. Watu wakiingia, mbona bungeni mnaomba Mungu, lakini huku kwingine hamuombi Mungu? Msitegemee kodi katika vitu vinavyomkasirisha Mungu. Tegemeeni kodi, tuna vitu vingi, tuna madini. Sio lazima utegemee kodi katika vitu vinavyomkera Mungu. Hii nchi ya Tanzania hii ni Eden hii. Hapa kuna ni sehemu hapa ni Kanaani hapa Tanzania. Tuna uwezo wa kufanya hata kilimo tu kinaweza kutuendesha. Uvuvi tu unaweza, usiniambie madini yaliyoko hapa. Funga Mheshimiwa Rais Magufuli, mtumishi wa Mungu. Mungu yuko pamoja na wewe, tunakuombea usiku na mchana. Bado kuna uchafu mwingi Tanzania, kuna watu wengi wanaomuudhi Mungu. Hawa watu watasababisha nguvu yako hii ambayo unawazuia hawa madevo worship hawa kukuataki itapungua. Wakiweza kuingia hapa watakufanya vibaya. Lazima uwe na viongozi wa dini wa kuliombea hii nchi na kuzungumza na kucreate awareness kwa Watanzania dunia ilikofika hii. Politics za dunia zinaendaje sasa hizi? In terms of spiritual books, not in terms of secular books. Zungumzeni haya mambo ya serikali haina dini. Hii ni devil technique ya kuataki watu spiritually. Turudi kwa Mungu kikweli kweli, ndugu zangu, tumuombe. Ndugu zangu wa Tanzania, tuna bahati kuwa mahala salama. Tuna bahati kuwa sehemu ambayo imechaguliwa na Mungu. Wameshajaribu mbinu nyingi sana kuyataki hii Tanzania, lakini Mungu anailinda, sio jeshi linalolinda nchi hii. Mheshimiwa Magufuli halindwi na yoyote, analindwa na Mwenyezi Mungu. Kila anachokifanya kinawezekana kwa sababu mkono wa Mungu upo hapo. Sasa lazima tuendelee kufight na kukemea mambo yote ambayo yanayomkasirisha Mungu wa mbingu na nchi. Tuachane na mambo haya ya secularization haya kwamba serikali haina dini. Mbona sisi tunaenda misikitini, mbona tunaenda makanisani? Serikali ni watu, watu tuna dini, alafu tuseme serikali haina dini? Maneno gani hayo? Kwa hivyo ndugu zangu, nawasihi na kuwaomba kwa jina la Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Mimi ni Nabii Eliasa wa kweli kabisa. Nimetumwa na Mungu, nimepewa makarama na Mungu. Sio feki, sio wa uongo. Mimi ni wa kweli, naongea na Mungu. Ananipa information ya mambo makubwa yaliyoko hapa duniani.
So take this opportunity kuwepo na mtumishi wa Mungu Tanzania ambaye ni pure, sio wa feki, sio wa uongo uongo. Na kila mtu akifuatilia, kazi yangu kubwa ni kuunganisha, kurudisha upendo na kuondoa chuki na kufunua uovu wa dunia na kumfunua mpinga Kristo na kumfunua antichrist na wafuasi wake. Ndio kazi niliyopewa na Mwenyezi Mungu, na kuprepare the way for the Lord, na kuprepare sehemu gani watu wa Mungu duniani nzima katika kipindi hiki cha utawala wa mpinga Kristo watakapokuwa wanaishi chini ya mamlaka ya Mungu, ili wasiweze kuingizwa katika mfumo huu wa shetani. Na washukuruni sana kwa kunisikiliza. Namba zangu ndo hizi hapo. Namkaribisha yoyote anayetaka kujifunza, karibu sana. Mwenyezi Mungu atujalie, atupe kila la kheri katika kuitafuta kweli, na Biblia inasema utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Inshallah Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Ya Allah, kwa jina lako ya Allah uliyeumba mbingu na nchi, natamka baraka kwa nchi hii ya Tanzania. Natamka na baraka kwa wale wote wanaokiri neno lako na kulitii ya Rabbil Alamin. Wewe ndio umenipa mamlaka haya ya Allah kwa ajili ya kufikisha na kuifunua kweli hii ya Allah. Nakemea kila nguvu ya jini ya shaitani, kila nguvu ya giza ambayo inaingia katika nchi ya Tanzania na kutaka kuwapoteza watu ya Allah. I destroy it in your name, Almighty God, the creator of the universe. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Nashukuruni, asanteni sana. Walhamdulillahi rabbil alamin.